Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe ameagiza kusimamishwa kazi kwa watendaji wote wa kujitolea katika halmashauri ya wilaya Handeni kutokana na kuhujumu mali za serikali. Gondwe ametoa agizo hilo jana Jumanne Julai 11 katika kijiji cha Kwankonje, kata ya Magamba, ndani ya msitu wa Kwapanga, akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama. Kamati hiyo ilitembelea msitu huo kujionea uharibifu uliofanywa na wananchi ambao wamefyeka zaidi ya hekta 300 kwa ajili ya kuchoma mkaa na kupasua mbao.
Akaishe maafisa wa serikali ambao wako maeneo ya vijiji na kata, wale kama ni wa maafisa elimu, kama ni wataalamu ambao kule chini maafisa ugani, hao ndio wakaimishwe mbali na kazi wanaoifanya, lakini wakaimishwe utendaji wa vijiji na kata ili waweze kusimamia rasilimali za nchi vizuri, kwa sababu ilipotokea huku ni kwamba wafanyakazi wa serikali wenyewe, watendaji hao na mwenyekiti wa kijiji ndio ambao wamesababisha yote haya kuweza kutokea, kwa sababu wao walikuwa wanachukua fedha hizi katika msitu ambao tunasema hii ni total protected area au forest. Wao wamesababisha haya, wanawaleta wananchi hapa, wanatengeneza mkaa, wamekata miti bila kufuata utaratibu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Handeni Bwana William Makufwe amesema analifanyia kazi suala hilo na hakuna mtendaji yeyote aliyefanya makosa atakayesalimika.
Wote, kwa sababu tuna uhaba kwanza watendaji. Watendaji 91, tuna watendaji 30 na kitu. Kwa hivyo tutumia watu wanaofanya kazi kwa mkataba. Wenye makosa tunawaadhibu, tunawashughulikia kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kiutumishi, sababu hatuna manpower kuja kwenye ngazi ya kijiji kuajiri watendaji wa kata wote, hatuwezi.
Mhm. Sawa sawa.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunawachukulia hatua wale ambao wanaonekana na mapungufu, tunawachukulia hatua.
Sawa sawa. Kwa wale ambao sasa wanaonekana kule wameshiriki kwenye kuvuna misitu kule kwenye.
Wale tunachukulia hatua za kinidhamu wote, tushaandikia chaji hapo kwa kushindwa kusimamia kazi zao, tunachukulia hatua za kinidhamu.
Kwa upande wake, ofisa misitu wilaya ya Handeni Elini Hakim Mdee amesema msitu huo umeharibiwa kwa asilimia 85. Amesema wananchi hao wamekata miti yote mikubwa kwa ajili ya kuchoma mkaa na wajumbe hao wamekuta zaidi ya matanuru 50 ambayo yanazalisha magunia kati ya 100 na 150 kila moja. Kiasi cha mbao 105 na magunia 700 ya mkaa vimekamatwa ndani ya msitu huo.
Ukihesabu matanuru ambayo wamechoma mkaa humu ni zaidi ya matanuru 50 ambayo yalikuwa watu walichoma mkaa, lakini kwa ukubwa wa msitu huu una ukubwa wa hekta 317.5. Kwa hiyo kwa uharibifu uliotokea ni kama asilimia 85 ya msitu yote umeharibiwa.
Mmoja wa watuhumiwa aliyekutwa akichoma mkaa ndani ya msitu huo, Mikidadi Juma, mkazi wa kwa Mkonje, amesema wameruhusiwa na mwenyekiti wao wa kijiji kuingia msituni kuvuna mbao na mkaa. Amesema kila mtu anayetaka kufanya kazi hiyo anapaswa kulipa kiasi cha shilingi 25,000. Amesema walianza kuvuna msitu huo tangu Januari mwaka huu na wapo zaidi ya wananchi 100 ambao wote wamelipa fedha hizo kwa uongozi wa kijiji ili kupata kibali cha wao kuvuna mazao ya misitu.
Ndio uharibifu, wanaruhusu watu.
Mwenyekiti ndio karuhusu mwenyewe kwamba jamani, ingieni kwenye msitu mkakate watu wale njaa. Shida tanuri ni shilingi 25,000 ila mtu atoe. Kishatoa kesi hamna. Malizeni msitu. Kaambia haya.
Ilikuwa sisi
Unaitwa nani?
Mimi naitwa
tunaendelea kazi.
Mwenyekiti, wale mlikuwa mnafanya nao kazi wengine kina nani?
Labda mtendaji.
Mlikuwa mnaingia nao humu ndani kufanya kutengeneza haya mkaa na nini?
wengi sana, wengi sana.
Wengi sana.
Taarifa hii imeandaliwa na Rajabu Athmani wa MCL Matukio wilayani Handeni mkoani Tanga.